Ya CCM ya mwaka 2020-2025 inaelekeza kuboresha miundombinu ya bandari na kuondoa urasimu katika utoaji wa mizigo bandarini. Katika kutekeleza azma hiyo, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya bandari ili kuongeza ufanisi, mapato ya serikali na kutoa huduma bora kwa wananchi na watumiaji wengine wa bandari zetu. Mheshimiwa Spika, uboreshaji wa bandari unaofanywa na serikali unahusisha bandari zilizopo katika bahari, hususani bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, kukiwa na bandari ndogo za Lindi, Kilwa, Bagamoyo na Pangani. Serikali imefanya maboresho katika bandari ya Tanga ikiwemo kuchimba lango la kuingilia bandarini na kununua mitambo ya kisasa. Katika bandari ya Mtwara tumejenga gati jipya na kununua mitambo ya kisasa ya kupakua makonteina. Vile vile maboresho hayo yanahusisha bandari zilizopo katika maziwa zikiwemo bandari za Kabwe, Katanga, Kibirizi pale Ujiji na Karema kule mkoani Katavi katika ziwa Tanganyika na bandari ya Ndumbi katika ziwa Nyasa, na sasa tunakusudia kuimarisha bandari ya Mbamba Bay katika ziwa Nyasa hilo hilo ambako ujenzi wake utaanza siku zijazo, siku za karibuni. Mheshimiwa Spika, pamoja na juhudi za serikali bado kuna changamoto ya ufanisi mdogo wa bandari. Kutokana na hilo, serikali inaendelea kutenga fedha kwa ajili ya maboresho ya bandari ili kuongeza ufanisi wenye lengo likiwa ni kuzifanya bandari zetu kufanya kazi kwa ushindani wa kimataifa. Ili kufikia malengo hayo, tunahitaji mifumo ya kisasa ya TEHAMA, maeneo ya kutosha ya ndani na nje ya bandari kwa ajili ya maegesho ya meli na kuhifadhia shehena, pia na mitambo ya kutosha na ya kisasa ya kuhudumia shehena ambayo ina gharama kubwa ya uwekezaji na uendeshaji. Mheshimiwa Spika, tufikia malengo tuliojiwekea, tutapunguza msongamano wa meli bandarini, nje ya bandari pale, baharini, nje ya bandari, kupunguza muda mwingi unaotumika kupakua au kutoa mizigo bandarini ambao huleta athari mbalimbali zikiwemo kuongezeka kwa gharama za bidhaa kwa walaji na baadhi ya wafanyabiashara kutoka nchi jirani kukwepa kutumia bandari zetu na hivyo kusababisha serikali kupoteza mapato ambayo yangetumika kutekeleza miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kuwa bandari ya Dar es Salaam ndio kitovu cha huduma za bandari hapa nchini. Ili kuiwezesha bandari hiyo kufanya kazi kwa ufanisi, kuongeza mapato ya nchi, ajira na kuchagiza sekta nyingine za kiuchumi, serikali iliamua kutafuta kampuni yenye uwezo wa uzoefu na uzoefu mkubwa katika uendeshaji wa bandari duniani kwa teknolojia za kisasa. Mheshimiwa Spika, suala hili lilileta msukumo kwa serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuingia makubaliano kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na wa kijamii katika uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini ili kuwezesha kuipata kampuni ya DP World. Kampuni hii imeonyesha kuwa na utaalamu, teknolojia, uwezo na uzoefu mkubwa katika uendeshaji wa bandari 190 katika nchi 68 barani Afrika, Asia, Ulaya, Amerika Kaskazini na Amerika Kusini. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa tarehe 10 Juni mwaka huu 2023 bunge lako tukufu lilipata fursa ya kuchangia, kuishauri serikali na kupitisha azimio la mapendekezo ya kuridhia makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari nchini. Nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango yenu na ya kuona umuhimu wa tija katika jambo hili na kuamua kupitisha azimio lile. Mheshimiwa Spika, kutokana na makubaliano hayo kumekuwa na maoni mbalimbali kutoka kwa waheshimiwa wabunge, wanazuoni na wananchi kwenye baadhi ya vipengele vya makubaliano ambavyo tunapewa kuvizingatia wakati wa kufunga mkataba. Vipengele hivyo ni vile vinavyohusisha umiliki wa bandari, muda wa mkataba, ajira za wazawa, ulinzi na usalama wa nchi na manufaa yatakayotokana na mikataba itakayoingiwa. Na kwa upande mwingine, baadhi ya waheshimiwa wabunge na wananchi wameiomba serikali kuwa makini mno ili mikataba itakayoingiwa katika uendeshaji wa maeneo yatakayokadiriwa iwe na tija kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, makubaliano yaliyoingiwa sasa yanalenga kuweka msingi wa ushirikiano baina ya serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Dubai.
Maeneo ya uwekezaji yatakayopendekezwa ndiyo yatakayoingia mikataba kwa kila eneo, na hivyo masuala ya mfumo wa uwekezaji kwa kutumia sheria za nchi yatazingatiwa, mgawanyo wa mapato utazingatiwa, muda wa uwekezaji utajitokeza na ukomo wa uwekezaji huo utajadiliwa kwa kina na timu za majadiliano. Mheshimiwa Spika, kuhusu umiliki wa bandari, nilihakikishie bunge lako tukufu na wananchi kwa ujumla kwamba kupitia sheria ya bandari ya mwaka 2004, Mamlaka ya Bandari Tanzania ndiyo iliyopewa mamlaka na haki ya kumiliki wa maeneo yote ya bandari nchini. Hakuna chombo chochote wala mamlaka ya bandari ambayo ina uwezo wa kutoa umiliki huo kwa kampuni yoyote ile. Mheshimiwa Spika, wakati wote wa utekelezaji wa makubaliano hayo na mikataba itakayoingiwa, vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kutekeleza majukumu yao katika maeneo ya mradi kama ilivyofanya katika kipindi cha miaka yote 22 ya mkataba na mwekezaji wa awali TITS aliyemaliza mkataba wake mwezi Novemba mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kuhusu mapato, ninapenda kuhakikishia Watanzania kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania itaendelea kusimamia masuala ya mapato serikalini kutoka kwa mwekezaji kwa mujibu wa sheria na taratibu za mikataba. Mheshimiwa Spika, licha ya ufafanuzi niliotoa kwenye masuala mbalimbali niliyoyaainisha, serikali yetu sikivu inawahakikishia Watanzania maoni na ushauri mliotupa, waheshimiwa wabunge, wananchi na wadau ambao mmetushiriki kutoa maoni yenu mbalimbali, nataka niwahakikishie tutayazingatia. Aidha, serikali itahakikisha kuwa mikataba ya utekelezaji itakayoingiwa itazingatia maslahi ya nchi na kuleta manufaa kwa taifa letu. Na kwa msingi huo, nielekeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iendelee kuratibu utoaji wa elimu na ufafanuzi wa hoja za wananchi kuhusu makubaliano na mikataba ili utofauti wa hatua hizi mbili uweze kuwa wazi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwasihi waheshimiwa wabunge na wananchi tuendelee kuiunga mkono serikali na kutambua dhamira yetu ya dhati ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nitumie pia nafasi hii kutoa tunapotoa maoni yetu kuhusu uwekezaji wa aina yoyote ile nchini, tuepuke kujadili kiitikadi za kisiasa, udini, ukabila, ukanda au vyovyote vile. Muhimu tuenzi tunu yetu ya amani na mshikamano wa taifa letu uliodumu kwa miaka mingi na uliojengwa na waasisi wetu. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi. Sambamba na maboresho katika bandari ya Dar es Salaam, serikali inaendelea na ujenzi wa bandari ya uvuvi katika eneo la Kilwa Masoko, ambapo hadi sasa hatua zilizofikiwa ni kukamilika kwa ujenzi wa ofisi za watumishi wa mkandarasi na mhandisi mshauri pamoja na eneo la hifadhi ya mafuta. Vile vile kuendeleza ujenzi na kazi ya kusimika mitambo katika eneo la kuzalisha zege, kukamilisha ujenzi wa eneo la kukatia vyuma na eneo la kuundia miundombinu ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa bandari hii ya uvuvi kutazalisha ajira, kutaongeza thamani ya mazao ya uvuvi kupitia miundombinu ya uhifadhi, uchakataji, masoko na hivyo kupunguza upotevu wa mazao. Vile vile kutaongeza tija kwenye shughuli za uvuvi wa kibiashara, uvuvi wa kati na uvuvi mdogo, na kuwezesha meli kubwa za kibiashara zinazovua bahari kuu pamoja na meli za kimataifa kutia nanga na kusafirisha samaki nje ya nchi wakitokea hapa nchini. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze utaratibu mpya wa utoaji mikopo na urejeshaji wa fedha zilizotokanazo na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Itakumbukwa kuwa wakati tukiendelea na bunge hili la bajeti, serikali ilisitisha kwa muda utoaji wa mikopo inayotokana na 10% za mapato ya ndani ya halmashauri ili kuweka utaratibu mpya ambao utawezesha serikali kupata mrejesho wa mikopo hiyo kama inavyopaswa. Mheshimiwa Spika, ili kufanikisha hilo, serikali iliunda kikosi kazi cha wataalam ili kifanye kazi ya kuandaa mapendekezo ya utaratibu mpya wa utoaji wa mikopo na urejeshaji wa fedha hizo za mikopo. Kikosi kazi hicho kinaendelea kukamilisha taarifa yake ambayo itawezesha serikali kufanya maamuzi na kuendelea kutoa mikopo kwa makundi mbalimbali. Taarifa ikishakamilika itawasilishwa Ili waheshimiwa wabunge na wananchi wote mpate uelewa kuhusu utaratibu mpya utakaoelekezwa na serikali. Nisisitize kuwa lengo la serikali kutumia utaratibu mpya wa kutoa mikopo ni kuongeza ufanisi katika utoaji wa mikopo na urejeshaji wake ili iendelee kuhudumia walengwa wengine badala ya kuifanya mikopo hiyo itolewe kibiashara. Mheshimiwa Spika, kufuatia maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akihitimisha kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani, na mwelekeza Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI azingatie kuongeza kundi la waraibu katika wanufaika wa mikopo hiyo. Kila mkoa uweke mkakati wa haraka wa kuwaratibu waraibu wa dawa za kulevya, kuandaa kanzidata ili kundi hilo muhimu kwa nguvu kazi yetu linalo pia liweze kunufaika na aina hiyo ya mikopo kutoka mamlaka ya serikali za mitaa, na hivyo liweze kufanya shughuli za kujitegemea. Mheshimiwa Spika, naomba kuzungumzia mkakati wa matumizi nishati safi ya kupikia. Itakumbukwa tarehe 1 Novemba 2022, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo mahususi yaliyolenga kumtua mama kuni kichwani.